Umeleta barua. Ehe, yupi ambaye unampenda wewe? Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Kuwa huru. Mimi leo nimekuja mamako kwa sababu yani tuondoe hizi nani vurugu mundani.
Mamdogo, baba na mamangu, najua mnanipenda sana na mnapenda mimi niwe na furaha katika maisha yangu yote, na mimi nafurahi sana kujua hilo.
Ndio.
Ila kwanza nafurahi sana kupata hii fursa, kwa sababu kila siku naona kuna mizozo ndani ya nyumba, watu hawaelewani. Mimi nashindwa kuliingilia hili swala kwa sababu sikupewa fursa ya kuongea chochote. Lakini leo nafurahi kwamba nimepata hii fursa, basi nitaongea kile ambacho najisikia. Pia samahani sana wazazi wangu kama nitakachokiongea kitakuwa kinawakwaza, kwa sababu akipo katika umri wangu ambao nipo nao nitakuwa niongea. Baba na mamangu, najua mnapenda na niishi maisha ya furaha yenye amani ndani yake, niwe na familia yangu na mimi niwe na furaha na familia yangu, hilo nalielewa. Lakini katika maisha moyo hupenda pale ambapo unapenda.
Kama ulivyompenda Dezo eh?
Shemeji, hebu mwache mtu amalizie kuongea.
Iko hivyo, huwezi kumlazimisha mtu apate furaha, isipokuwa mtu furaha anaitafuta mwenyewe. Najua mmenichagulia mtu, yaani kila mzazi amenichagulia mtu wa kunioa, ila mimi kama mimi binafsi fikiri
Hebu mwache mtoto amalizie.
Hapana mama,
Si nimekwambia Dezo.
baba pia sio Dezo,
Kumbe nani?
mtu ambaye nampenda kutoka kwenye moyo wangu, ambaye ananijali na kunithamini ni mmoja tu.
Tuweke wazi. Ni Dezo.
Shemeji.
Baba ni Mkongo.
Yaani mwanamme yule ndio akuoe wewe? Mwanamme mwenyewe vinywele kama sisimizi. Kesho na kesho kutwa humjui yule, kwanza ni Mkongo, yule sijui ni Mmalawi, yule sijui ni Mzaire, eh? Vinywele kama sisimizi akuoe wewe. Kesho na kesho kutwa kuachia jimimba hapo aondoka. Wewe wajua uko kwa kafanyaje? Kama kaua, kanyonga huko ndo kaja huku au kaiba kaja huku. Wewe waishije hapa? Mtoto usinitafutie majanga.
Halafu swala la Mkongo nimesema hapa nyumbani kwangu sitaki kulisikia, iwe mwanzo iwe mwisho. Dezo akilisikia hilo swala, ufikiri atalichukuliaje?
Dezo, Dezo.
Nimesema sitaki kusikia hiyo habari ya Mkongo, iwe mwanzo na mwisho, na usije ukairopoka tena humu ndani mwangu.
Hapa mume nifikiri tu. Hakuna cha Dezo wala madezo.
Nimeshakwambia fikiri hapa haoi mwanaume ni Dezo.
Ndio atakayeoa labda mimi si Bi Nuru.
Ah, mkwe wangu mimi peke yangu. Shikamoo.
Heshima yako kuniamkia mimi umeokota wapi leo?
Yaani heshima yote inayoonyesha mzee unanitoa nishai kiasi hicho, afu kavu.
Wewe na kuniheshimu mimi wewe?
Mimi nakuheshimu mkwe wangu peke yangu. Wewe ni mkwe wangu mimi peke yangu, lazima nikuheshimu.
Mimi nikupe mwanangu wewe? Hivi na akili zangu mimi nikupe mwanangu wewe? Umesahau mimi na wewe tulikuwa tunakutana wapi?
Yaliyopita sio ndwele mzee, tugange ya mbele. Hawakukosea wahenga waliosema hivyo, wamefanya hekima na wanaona mbali, ndio maana wakaamua kuleta msemo huo.
Wewe nikupe mwanangu wewe? Mwanangu mimi nampa Dezo.
Mzee, mimi ni kijana ambaye naonyesha kabisa kwamba sio mharibifu, kijana mstaarabu. Na kuona kama hivi na kuonyesha heshima, na kwa sababu sina lengo baya na binti yako, na nakwambia mwenyewe moja kwa moja, na umeona mwenyewe mpaka nyumbani kwenu nimeshamtuma mtu kaleta jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini tena unaendelea kunifanyia hivyo unavyonifanyia? Usinifanyie hivyo mzee wangu, nipokee kijana wako kwa mikono miwili, mambo yaende, tia baraka ili Mungu naye apokee. Ni jambo jema hili.
Sikiza nikwambie. Mwanangu mimi nampa Dezo. Dezo kijana mtanashati, kijana mzuri, kijana mwenye uwezo, ukimweleza kitu anaelewa. Sio nikupe mwanangu wewe.
Hey, Dezo.
Ndio.
Yaani unanikataa mimi unamkubalia Dezo?
Mzee, jaribu kuwa serious mzee. Unachokifanya hicho ni kama unakataa kona unaenda unakubali penati mzee. Au unamtoa mwenye afadhali unamweka mwenye potelea mbali. Unakosea sana mzee. Nipe nafasi yangu mimi kijana ambaye ninaonyesha kabisa kwamba nina nia ya dhati kutoka moyoni, kijana ambaye ninaonyesha unyumbulifu. Mungu ameniumba na unyumbulifu, ninakuja moja kwa moja na kufesi wewe baba mkwe wangu peke yangu mimi. Nakwambia kitu kama hiki na haitoshi, nimetuma mpaka mtu kaleta barua. Umeona mambo ya posa yale, umeona, si kwamba hujaona. Ni kijana ambaye sina nia mbaya na binti yako, ni kijana ambaye namuona binti yako katika maisha yangu mimi. Nikubalie mimi, Dezo atamchukua bure, jina lake tu linaonyesha ni Dezo.
Sikiliza nikwambie, awe ana pesa awe hana pesa, mimi ndio baba, ndio mwamuzi. Nimeamua mwanangu mimi nampa Dezo kwa sababu mimi Dezo namkubali, ni kijana mtanashati, kijana mwenye uwezo.
Sasa mzee, we Dezo ushai kumuona na msichana katika hiki kijiji? Ushai kumuona na msichana? Ushamsikia ana kashifa yoyote ya msichana? Dezo sio yule. Sasa kama ulikuwa ujui, Dezo ni mwenyekiti wa chama cha Chaputa.
Chaputa?
Na amenilazimisha mimi mara nyingi sana nijiunge na chama chake, sema kwa sababu mimi sipendi masala kupandisha bendera na mkono mmoja, nimemkatalia. Wanamaliza sana wana kijiji tunalalamika vijijini, madukani sabuni zinaisha, ni yule na wafuasi wake wa chama cha Chaputa.
Sijakuelewa bado, hebu nieleweshe vizuri.
Acha tu, ipo siku yake nitakuelewesha vizuri, nitakufundisha kwa mapana.
Sikiza nikwambie, mimi siwezi kukupa mwanangu wewe. Awe mwenyekiti wa Chaputa, awe mwenyekiti wa Chadema, nitampa Dezo. Kwa sababu Dezo ananielewa, lakini wewe uliokuwa unanitukana unaniambia sijui wewe picha ya Kihindi, sijui petepete mkono wa sweta, wewe nikupe mwanangu?
Sasa mzee, yale ni mambo yaliyopita. Tuachane nayo, tufungue ukurasa mpya mimi na wewe kama mtu na mkwe wake. Wewe ni baba mkwe wangu, mimi peke yangu. Yale mambo ya zamani tuachane nayo. Mimi nilikuwa nakwambia vile kwa ajili ya kukutia hasira ili ususe, si unajua ukisusa wenzio wala. Kwa sababu tulikuwa tuna ushindani wa kitu fulani. Nilikuwa nikikutia maneno ya hasira ili uache niingie mimi, lakini ulikuwa chuma na wewe. Au kwani nilivyokuwa nakwambia vile kwani ni kweli? Kwani wewe mzee kweli? Kweli?
Unaona unaniteleza matusi. Unaona matusi yako haya? Halafu bado unasema mimi nikupe mwanangu wewe.
Mzee sasa nani nilikuwa nimelisahau kulirudishia. Usichukulie hasira hivyo. Usichukulie hasira, wewe ni mtu mzima, tumia utu uzima wako. Wewe ni kama baba yangu. Kwa tayari mimi nakuwa mtoto wa kiume naingia katika familia yako, natakiwa unionyeshe mapenzi, unionyeshe ushirikiano ili mambo yaweze kwenda. Mimi na wewe mkwe wangu mimi peke yangu, tukigombana unafikiri itakuwaje?
Sasa wewe si unataka mimi nisuse kipindi kile. Sasa mimi nishakususa sasa moja kwa moja.
Si zamani, yale mambo ya zamani usinihukumu kwa zamani.
Yale ya zamani mimi sasa hivi nishakwambia mimi nisimekususa mwanangu nampa Dezo kwa sababu mimi ndio baba.
Lakini mwanao naye ana haki ya kuchagua, hata kama mwanao yule, kwani miezi 9 yote hiyo tumboni alikaa kwako.
Hata kama hakukaa tumboni mwangu, lakini mimi nimetoka kwangu nikaenda kwao nikamposa yule mwanamke, nikakubaliwa, nikapeleka posa, nikatumwa mahali nikapeleka, nikaukabidhiwa yule mtoto wa kike kwa ndoa halali. Mimi ndio nimeoa. Kwa hiyo kama nimeoa, ina maana yule mtoto ni wa kwangu, kakaa tumboni kwako wewe, kakaa kwa mama yake, lakini bado ni mwanangu mimi, ndio mwenye maamuzi. Halafu bado nikanyumbulika tena nikampa ujauzito.
Kwa hiyo yule pale mtoto wako kazaliwa mara mbili au?
Utajua wewe sasa hizo hesabu zako. Kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa nyumba. Mama mtu ni katibu. Umenielewa? Una jingine au ni hilo hilo?
Maana unasema ukanyumbulika, ukamtoa, ukampa tena ujauzito, ndio nauliza mtoto upo dabali yule?
Hiyo kazi kwako sasa, utafikiri wewe, sio mimi.
Ana haki ya kuchagua kwa sababu zama za kuchagulia na wachumba zishapitwa na wakati, sio kila homa ni malaria.
Sawa, lakini nataka nikwambie kitu ukielewe. Yule mwanangu yule ni huyu ni mume wake wa kwanza. Kwa hiyo lazima mimi baba mtu ndio nimchagulie.
Ana haki ya kuchagua atakapopenda swaga mwenyewe, sababu mimi ninajijua katika masuala ya kudamshi. Nitamdamshi yule, nitamdamshi, najua lazima atanichagua mimi tu.
Sasa mimi ndio namchagulia. Unanipotezea muda, una jingine ndio hilo hilo.
Hili hili tu.
Hili hili.
Ah, nenda zako bwana, unanipotezea muda. Mimi sina muda kupoteza.
Wote tupo njiani hapa, hata wewe unaweza ukatembea vile vile.
Haya, tembea. Sipotezee muda.
Unaleta zama za kizamani, mtoto wa kike unamchagulia chagulia wachumba. Afu wewe baba mtu mzima na mandevu yako. Ungekuwa mama ningesema labda ushangingi unakusumbua, lakini si shangingi. Ni mtu mzima tu babu wewe. Unamchagulia mtoto, unaleta zama za ulimbombo na ulindi, zama za kupekecha kijiti na mbao ili kutengeneza moto. Mchaguliaje mtoto wa kike mchumba wewe baba? Zengine nuksi. Mimi nilimwachia goma lile pale. Anashindwa sija. Sasa mpadezo. Udezo mbona kama mpinzani sana? Kwa nini amekuwa mpinzani sana Udezo? Kwa nini nimemkosea nini Mungu? Afu yule mtoto anaonekana mbichi. Yaani yule pale nikimchukua na kwa wangu peke yangu.
Sasa mzee, kama hivyo tulivyozungumza, ushaelewa bwana? Mimi nimependa utaratibu wenu. Nimependa kabisa, jambo lazima lifanyike.
Yaani wewe wala usio na wasiwasi, kwa sababu sasa hivi shughuli ndio zinaenda mwishoni. Mwali kashakuwa ndani, ina maana siku hiyo akitoka tu wewe unakuja kuoa.
Au sio? Sasa hiyo mzee ndio inaitwa ndege wawili jiwe moja. Yaani ile siku anatoka kwa ajili ya masuala ya mwali na siku hiyo anakuja na oa. Lazima jambo letu likamilike bwana, hakuna cha kuturudisha nyuma.
Hakuna wasiwasi.
Na labda mzee nikutoe hofu. Siku ya shughuli mavazi nataka nikusimamie mimi. Mzee nakununulia kuanzia kiatu, na kununulia socks, na kuja na kununulia suruali, na kununulia boxer, mkanda, shati, tai, kofia, vitu vyote vipya, vitu vyote vipya. Yaani siku mzee unatoka uko pambe. Sema pambe.
Pambe.
Nataka uwe pambe.
Pambe.
Yaani unatoka uko pambe umenawili kweli babu harusi, babu harusi kweli.
Pambe.
Kwa hiyo mimi ninachokiona mzee wangu, nimependa kwanza nikupongeze kwa msimamo wako. Nimependa sana mimi kuwa moja ya familia yako, na mimi kukuhakikishia hilo, kila sikukuu ya Idi nguo za sikukuu kwangu. Hiyo ni ahadi naweka. Nguo za sikukuu mzee, usifikirie tena kwamba wewe umri mimi umeenda, sitaki kuvaa nguo za sikukuu. Hakuna, ni kukwama mzee, bado wewe mdogo. Yaani sasa hivi wewe unarudi kuwa mdogo, mimi nakulea sikukuu kwangu kabisa kabisa mzee, na utafurahi zaidi na chochote kitu.
Kweli? Nimefurahi sana.
Mimi sasa naongea maneno matupu. Chukua kidogo mzee. Nini?
Yaani kama mimi ningekuwa ni serikali, hii naiweka katika kitengo changu cha kupambana na kuzuia rushwa. TAKUKURU.
Rushwa nanunua nini mimi hapa?
Unanunua penzi?
Sasa penzi nanunua kwa huyu, nanunua kwa mwanae. Bora ungenikuta yeye anampa mwanae, usi baba yake tu.
Hiyo ni rushwa ya ngono.
Rushwa ngono kwa huyu mimi anaweza kunipa ngono huyu? Rushwa ngono kwa huyu nachukua mimi rushwa ngono kwa huyu.
Sasa wewe unachokifanya hapa si kama unamwagia povu kwenye marumaru, au kama wewe ni polisi wale wafanya fujo uone, maana yake unampiga virungu vya magoti sehemu za maungio ili akae, wewe uchukue mzigo kiulaini. Nazijua hizo tekniki.
Mzee, achana, hebu chukua hii hela. Sikia nikwambie, mzee katumia gharama nyingi sana mpaka unaona yule mtoto kafikia umri ule pale. Mzee toka kipindi anatoa posa anamuoa mama yake, mtoto kazaliwa, mtoto kaja kapelekwa chekechea, shule ya msingi, sekondari, high level, mpaka kafika umri ule unateta tamaa. Mzee katumia hela nyingi, mimi kumpa 2000. Mzee chukua hela, ni haki yake.
Sasa hivyo vitu vyote ulivyovitaja katika makuzi ya mtoto tangu anazaliwa, mama anaolewa, mtoto kakua, kasoma na nini, kihesabu ya haraka haraka ni zaidi ya bilioni 2. Sasa kwenye bilioni 2 rafiki yangu unaonga 2000 mshikaji wangu. 2000 kweli? Uko serious na ndoa wewe unaonga 2000? Si bora kama mimi sitoi hela kabisa.
Hivi una matatizo gani? Mbona unaingilia mambo yangu kila ninapofika wewe unaingilia, kila ninapofika unaingilia. Wewe una matatizo gani?
Wewe mzee sikiliza, mimi ninapambania maslahi yako. Sawa, mimi sikupi hela, lakini ninao uwezo wa kukupa wewe mipango ya kutengeneza pesa nyingi zaidi. Mimi nina akili, nina elimu kichwa. Utakapopata wewe pesa, ninajua kabisa mrithi wako ni binti yako. Binti yako ndo kashakuwa mke wangu. Wewe hautoishi milele, utafariki. Ukifariki binti yako ndo mrithi. Ile mali sinarudi kwangu. Sijui umenielewa?
Wewe sikia nikwambie, taarifa zako jua sio kwamba sina ukaona na kaka kimya ukajua labda sina taarifa zako. Taarifa zako ninazo. Mzee unamkashifu huyu.
Mzee unamtukana, unamwambia maneno kibao kwa sababu unaona hana mtoto wa kiume. Umefikia tu mpaka wewe mzee unamwambia oh, mzee sijui wewe mkono, sijui mzee namna gani vipi. Hizo habari mimi ninazo.
Ah, kwa hiyo mzee kakwambia mwenyewe
Kaniambia mwenyewe si ndio, si unamkolomea kolomea huko ukikutana naye kwenye mitaa, wewe vipi wewe?
hivi hivi kabisa pakavu, kakwambia yeye kialapweza.
Yaani unaona unaniendelea unaendelea kunitukana.
Mzee sikiliza mzee. Hivyo ukiangalia kabisa kati ya mimi na huyu nani ana damshi?
Sasa unamuuliza hiyo mzee, wewe unaona mimi nina damshi wewe.
Huyu hapa ana damshi.
Kakupa nyeupe kabisa, mimi nina damshi.
Mzee angalia vizuri. Kati ya mimi na huyu nani ana damshi?
Ah, wewe una damshi. Wewe una damshi.
Umeona? Umeona?
Ah, umeiforce hiyo.
Amna huyu mzee kuna muda anapoteza kumbukumbu huyu wewe.
Angepoteza kumbukumbu basi asikung'ang'anie wewe, aning'ang'anie mimi ni muoe binti yake.
Sikia nikwambie bwana wewe, acha maneno ya kijinga hayo.
Oya wewe, unachokifanya hicho unakosea. Penzi alilazimishi kwa hela. Wewe unachokifanya unalazimisha penzi kwa hela. Mwache mzee huyu, tupambane sisi, mimi na wewe. Tuone mwisho wa siku binti atamchagua nani.
Sikiliza nikwambie. Huyu anapendwa na mke wangu, lakini wewe ndio mkwe wangu. Mke wangu amepanga na akina mama wenzie huko, mipango yao amepanga na ndugu zake huko. Achana naye.
Mambo ya kike hayo.
Niachie mimi.
Ah? Kwa hiyo mambo ya kike uachie wewe mzee. Unayamudu yani.
Oya wewe, sikia mwanangu, nimechoka. Nimechoka na nimechoshwa na taarifa zako za kumnyanyasa huyu mzee. Sikia nikwambie. Mambo ya kumtukana tukana huyu baba yangu, wewe unavyomtukana unavyomkashifu kashifu, mimi nasikia uchungu. Sasa mwanangu ondoka. Leo nitakuzingua kweli. Nikiokota mchanga nikirudi mwanangu kama bado na kupiga ngumi 21 na kupiga ngumi goko na kupiga kwenye babu na kuja na kupiga left hook na kuchakaza na piga nyingi nyingi. Sikia, sipendi hiyo tabia na siipendi. Jikatae.
Wewe macho yote atakuponza wewe.
Au sio?
Utakufa kwa sifa. Na wewe baba mkwe wako huyo hana msimamo, najua kwa nini hana msimamo mimi. Watu wa hivi wanakuaga hawana misimamo hao.
Au sio? Mzee, tuachane naye. Sisi tuendelee na mipango yetu.
Ndio.
Mimi kwanza nakupongeza kwa msimamo wako. Shughuli lazima tuifanye bwana.
Usiwe na wasiwasi. Yale yote ni maneno ya mkosaji. Sungura ikosa zabibu husema sizitaki mbichi hizi.
Kabisa.
Shoga yangu, naona mambo yamekuiva.
Wewe acha shoga yangu. Yaani natamani vinavyokuwa viwe, maana kukaa humu ndani nishachoka. Natamani nitoke tu huko nje. Vipi kwema lakini?
Ah, nyumbani kwema. Sada shoga yangu. Nimesikia ataka kuolewa. Na hao wanaume wanaokuoa ni wawili. Hawa kati ya wawili shoga yangu umemchagua yupi?
Nikwambie kitu shoga yangu. Unajua wazazi wanapoamua kitu, wao kama wao wanakuwa wamefikiria mbali na wanajua kitu gani wanachokifanya. Umenielewa? Kwa hiyo kati yao wote wawili sijajua ni yupi atakaye ni wa mimi. Umenielewa? Kwa sababu kama ikitokea mimi nikiolewa na Dezo sawa, au ikitokea nikiolewa na Fikiri pia ni sawa. Sababu mimi sijajua mimi mwenyewe, kwa sababu mwanaume ambaye najua mimi nampenda ni mmoja tu ambaye ni Mkongo. Kwa hao wengine sijajua shoga yangu.
Ha, sasa bora uolewe na kaka yangu shoga yangu kuliko yeye mkongo. Mkongo atakupa nini? Bora kwa kaka yangu. Anajua kukupeti mama. Utakula unachotaka, utafanya unavyotaka shoga yangu kuliko ndio mkongo. Hayo mkongo atakupa nini? Halafu pia ni bora uolewe na kaka yangu kuliko kuolewa na huyo mkongo, kwa sababu unajua mimi Fikiri mimi bwanangu na nahitaji Fikiri mimi anioe. Utakapokubali kuolewa na kakaangu Dezo, utakuwa umenisaidia na mimi, maana mimi nahitaji Fikiri anioe. Kwa hiyo ukikubali kuolewa na kakaangu, na utakuwa umenisaidia kuliko kuolewa na huyo mkongo. Wewe mkongo atakupa nini shoga yangu?
Unajua nini? Hilo swala la uchumba wako wewe, upenzi wako sijui nafikiri mimi nilikuwa silijui. Na isitoshe narudia tena ya maneno. Mimi kama mimi sina mamlaka yoyote juu ya hilo. Jua fika kwamba hili swala limeletwa na wazazi wangu. Sikujiamulia mimi. Kama ingekuwa mimi naamua labda fulani ndio anioe, ningeamua basi ningeolewa na Mkongo. Kwa sababu Mkongo ndo mwanaume ambaye nampenda mimi. Sio Fikiri, sio Dezo. Kwa hilo la Fikiri na Dezo limejitokeza tu. Umenielewa? Kwa hiyo ikitokea nikiolewa na Dezo, sawa, nitakuwa ifi yako. Ila ikitokea nikiolewa na Fikiri, kama ulivyosema Fikiri ni mchumba wako, sawa, kwa sababu naye pia ameleta barua hapa.
Acha ujinga shoga yangu. Sada, kuwa na msimamo. Kubali kuolewa na kakaangu Dezo. Kwani unang'ang'ania wa nini? Mkubali Dezo shoga yangu. Mimi kwanza napenda wifi yangu wewe.
Hivi wewe umejaa au kuna mengine? Eh? Nimekwambia hivi, ikitokea nikiolewa na Fikiri sawa, ikitokea nimeolewa na Dezo pia sawa.
Hicho ndio kilichonileta shoga yangu. Mimi ninachohitaji uwe na kakaangu Dezo. Hicho tu ndio kilichonileta hapa.
Naona umekosa cha kuongea. Si ndio? Umekosa cha kuongea.
Nimekwambia ikitokea nikiolewa na Dezo sawa, ikitokea nimeolewa na Fikiri pia sawa. Sivyo basi inatosha. Kwa sababu sina mamlaka kujipangia mimi kwamba nani kati ya Fikiri au Dezo atakayenioa ni nani. Kama ikitokea nikiolewa na Dezo nitakuwa ifi yako. Ikitokea Fikiri ndo kama kanioa sawa.
Wanamuita mzee Kumi.
Mama harusi
Bwana harusi ndo anaingia. Makofi na vigelegele kwake. Weka hapo.
Jamani, mabibi na mabwana, bwana harusi ndo anaingia. Makofi tafadhali kwa bwana harusi. Twende hapo. Makofi tafadhali kwa bwana harusi. Bwana harusi uko vizuri. Twende hapo. Bwana harusi. Bwana harusi acheza hivyo. Bibi atafaidi kweli, bibi atafaidi. Bibi atafaidi.
Bwana harusi wa pili anaingia. Leo tutakuwa na pambano mkali sana. Kati ya bwana harusi wa kwanza na bwana harusi wa pili. Twende hapo. Tuacha. Eh bwana wewe. Asante sana. Eh bwana wewe, bwana harusi wa pili ndo anaingia hapo. Kwa hiyo leo kutakuwa na mpambano mkubwa sana kati ya bwana harusi wa kwanza na bwana harusi wa pili. Eh bwana, wanaingia kwa staili ya kipekee kabisa.
Nini? Eh? Sada nini? Sada. Nini mwanangu? Sada nini? Usiniumbue mwanangu. Sada. Sada. Nini? Wewe.
Huyu bwana mzee, ujue hivi vitu bwana. Au huyu bwana harusi wa pili kafuata nini?
Wewe umefuata nini hapa?
Mimi nimepata mke wangu.
Umemfuata mke wako yupi baba?
Kwa niaba anatoka mke upi?
Si mke wangu mimi.
Mke wako vipi vipi? Mama alioni hata aibu kubwa.
Bwana, kwa hiyo hapo subiri baba. Baba subiri. Hii harusi inakuwaje? Inakuwaje mabwana harusi wawili? Mimi nimekuja na timu yangu, naye kaja na timu yake. Babaje hapo baba?
Mimi ninayemwezesha ni wewe. Huyu mimi simtambui.
Sema hivi to elio lipangola katika shamba mungu na motezanga maneno shwala menyo to shanta malondo to komora na toshole.
Mzee, mimi nimekuelewa vizuri sana. Wewe umesema unatuwezesha huyu, si ndio?
Wewe shika adabu yako wewe. Nani niozeshwe vipi yani?
Sasa sikiliza mzee. Mimi nakwambia ndio watakuja wahamiaji hapo kwa sababu mkongomani ameshafika. Leo hii unaona na rasta, kesho ukiniona na kipara usishangae. Lakini leo ukionana na kipara, kesho ukiniona na rasta lazima ushangae, wewe umevaa wigi. Si ndivyo hivyo?
Pambe wangu.
Sisi tunaongea watu wazima bwana. Watu wafupi dawa. Mzee, tugee mke wetu. Hatuna somo na huyu bwana. Wakongomani wako hapa.
Tupeni viatu tuondoke.
Tunataka mke wetu sisi.
Na bwana harusi amesema hataki kuongea mengi kwa sababu ana kazi kubwa sana na bibi harusi leo usiku wakati wa honeymoon. Kwa hiyo mzee, tupatie mke wetu tuondoke, ama hapa jamaa tusindikize. Mzee, weka vitu.
Ngoja kwanza. Mpe mke wako na nani?
Kwani hili bato la hip hop
Mimi nasema hivi, nyinyi si watambui.
Anatutambua mkeo.
Mke wangu? Haya tutaona sasa kama mke wangu ndiye atawapa mke.
Tangia hapo tunaona tayari.
Mzee, ngoja nikwambie, katika grupu la waoaji adimini huyu hapa.
Ndio, nitakulafutisha.
Sawa eh? Upo? Sisi tunahitaji mke wetu, mzee wetu. Binti yako tushaongea naye na mwenyewe unajua. Huu mziki tumegharamia sisi, huu mwenyewe nauli ya kuja hapa kwenye hiyo harusi tumempa sisi. Uongo?
Ndio, ndio.
DJ pige mziki. Mimi sitaki kubishana na nyinyi, mimi namsubiria shehe aje aniwezeshe. Asante sana DJ, uamuzi wa kwako. Twende twende.
DJ kamata, DJ kamata. DJ kamata. Hebu tulia. Tulia. Wewe kuna nini?
Mwana amekufa Mkoleni.
Kuna nini?
Mwana amekufa Mkoleni.
Yaani mambo yamekuwa mengi ndugu yangu, twende. Yaani nilijua tu nitakuuzi. Ila nisamehe. Mimi unajua sitakukuta unajua. Ili mradi kwa vile nimekukuta. Nafikiri umeshajiandaa. Haya haya haya, twende twende twende. Twende, kuna faini kule. Lakini mimi nitajua nitaongea nao vipi wale watu mpaka wanielewe. Bwana, naongea na wewe, amka twende.
Twende wapi?
Twende wapi vipi wakati leo tunaenda kuoa? Kwa umekasirika huendi tena.
Hamna pa kwenda.
Hamna pa kwenda vipi sasa? Sisi ni watu wazima, tukiombana msamaha tuelewane. Nisamehe ndugu yangu, nimechelewa, mambo yalikuwa mengi. Nimefika nimekukuta, twende, kuna faini. Hiyo faini haitakuhusu. Mimi nitajua jinsi gani ya kuongea nao mpaka watuelewe. Twende. Leo naambia tena hapana kukwenda. Hakuna kwa kwenda vipi?
Hamna kinachoendelea.
Bwana unazidi kunivuruga. Amka twende bwana. Mimi ndugu yako wa damu, twende tukaoe. Saa hizi tunasubiriwa. Watu kule wote wamekaa wanatusubiri sisi. Sisi ndio waoaji. Inatakiwa tufike pale, bila sisi shughuli haiendi. Twende.
Bi harusi kafa bwana.
Kafa? Kafa? Kafaje sasa bila utaratibu wowote? Wewe unaniambia hivi haya unaongea ni ya kweli au?
Sasa nidanganye ili iweje? Nidanganye ili iweje? Kwa faida ya nani? Kwa sababu zipi ili nigundue nini? Ili iweje yani? Wewe unamtetea yule Deza, unamponda, unasema hana kitu chochote. Mbona kafanikiwa kumuua sasa? Yaani kaona bora tukose wote, kamuua yule. Kaona nikipata mimi nitafaidi, kamuua bi harusi.
Dezo huyu Dezo huyu.
Hakuna mwingine katika kijiji hiki zaidi yake.
Ah. Sasa kwa sababu yeye kaamua kunizalilisha, ili swala niachie mimi. Dezo mimi nitamuonyesha. Ule ni wakulisi tu, hamna kitu.
Wewe ulikuwa unajifanya unamponda yule, unasema hana kitu, ukanilisha mpaka na minazi yake siku ile mimi nimekula. Najua wewe hodari, kumbe una huo hodari, una kitu chochote. Dezo ndo zaidi anaonekana kwenye mambo hayo.
Ah, sio sina lolote, mimi nina uwezo wa kumfanya chochote yule.
Nenda bwana.
Na kingine, hebu usisahau haya mambo huwa yanazidiana. Leo katuzidi yeye, kesho mimi nitajua jinsi gani ya kumdhibiti yule.
Bwana nenda bwana.
Sawa, nakuelewa, ila haya mambo jua kwamba kuna mambo ya kuzidiana.
Ah, nenda bwana.
Tuone tunafanyaje hili swala.
Kashirikiane na mama yako. Nenda.
Ah, ah. Wewe ni wa kunijibu hivi mimi leo? Kweli? Eh?
Nenda bwana, mimi sitaki bwana. Si uniache, si uende, kwani umezaliwa hapa vipi bwana?
Mimi kama unavyojua mimi nimeanza nikiwa hivi. Nimeanza kutembea kwa mguu na baskeli. Hii ni pikipiki imenibomoa kila sehemu huku unavyoona. Pikipiki kwa ajili ya mambo haya haya kwako. Leo wewe unakunijibu majibu mabaya hivi.
Mimi sina urafiki na wewe. Mimi tangu lini nikawa na urafiki na madalali wanawake? Nenda bwana. Chukua time. Wewe vipi bwana? Eti kole, kole kantona. Nenda.
Sawa, ila kwa sababu kaamua kunizalilisha, mimi nitamuonyesha. Nitamuonyesha mimi ni nani.
Wewe uende, kwani umezaliwa hapa mbona king'ang'anizi?
Mimi nina kwangu mwenyewe. Sijawahi kufeli mimi.
Nenda bwana. Vipi bwana?
Basi bwana, baadaye.
Kalipande. Te ujinga ujinga hapa. Unaniaminisha mtu ana uchawi ana lolote, kumbe mwanga kweli kweli. Wewe umfikii. Oya. Mmekuja hapa mmeniambia mna mazungumzo na mimi. Nimeingia ndani nimetoa mkeka hapa nimeutandika. Tumekaa hapa tumekalisha makalio yetu hapa, badala ya kuongea mnachotaka kuongea mnaangalia na nyusoni. Sasa kama issue ilikuwa kuangalia na nyusoni, mngebaki huko kwa makwenu. Mngeangaliana mngeangaliana. Mkimaliza kuangaliana unafika muda wa kustaftahi, huyu hapa kama mtu mnagawana naye majukumu, kama atakuna nazi, kama wewe utachambua mchele unapika. Mkishapika mnakula, giza linaingia usiku mnalala. Mkishamaliza kulala asubuhi kumekucha mnaamka. Mnaangaliana wewe, mnaangaliana wewe. Mnamaliza kuangaliana tena mmechoka, kila mtu anachukua kioo, anaingia ndani. Kama mwingine ataingia ndani atajiangalia kioo huko akiwa kwenye neti, mwingine atavumilia mbu atajiangalia, mnajiangalia wewe mpaka hamu zenu zote ziishe. Kuliko kuja mnakuja mnaangaliana hapa. Mimi nina mambo mengi ya kufanya bwana. Mimi businessman, mimi ni mfanyabiashara mkubwa mashuhuri. Kati yenu hakuna asiyejua kama mimi nauza mbilimbi za jumla. Muda huu nilitakiwa niwepo sokoni, kuna gari inakuja. Gari inakuja inaleta magunia ya mbilimbi. Mimi ndo naipokea ile gari. Nikishaipokea ile gari nachukua ile magunia ya mbilimbi, nasambaza, na supply katika majumba. Watu wanahitaji kutengeneza siki kwa ajili ya kutia ugwadu katika mboga, kwa ajili ya kutia hamham katika mboga. Sasa ninyi mnanichelewesha. Kama issue ni kuangaliana, ndendeni bwana, msiangaliane hapa katika nyumba yangu mimi bwana.
Sikia ndugu yangu. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe katika hali ya furaha na amani, kuliweka sawa hili jambo. Na pia nikupongeze kwa ujasiri ambao umeutumia kuweza kutoa mkeka wako na sisi kuweza kuutumia sehemu hii kuweza kuzungumza. Hilo ni jambo zuri. Lakini tumekuja kutengeneza ni kikao cha amani kabisa, tuweze kurudisha amani ambayo imepotea. Kuna habari Subira amenambia. Lakini nikakaa nikafikiria, nikaona lazima tukae kikao, tuzungumze kikao cha amani kabisa, tuweze kuliweka sawa hili jambo. Subira kuna habari amenambia. Ile habari nikasema nikija nikizungumza mimi na wewe hatutaelewana. Ni bora azungumze mwenyewe uweze kumsikia kwa kinywa chake. Subira, elezea ukweli.
Kaka, naomba mnisamehe sana. Nimewakosea. Kiukweli mimi ndo nimehusika na kifo cha Sada.
Anasemaje huyu? Amenisemeshaje?
Subiri ndugu yangu. Mimi mwenyewe taarifa nilipopata kwa mara ya kwanza ilinishtua.
Niliona kule nyuma mkilumbana kwa kaka utaenda kwa mganga ukamroge Fikiri. Sasa nikaona na mimi ndo niende kwa kupitia ile mawazo yako ulivyokuwa unamwambia Fikiri utaenda kumroga. Nikaamua kwenda kwa mganga. Nilivyoenda kwa mganga, dhamira yangu ni kumtia uchizi Sada Mkoleni, ili akipona akusahau we Fikiri aweze kuolewa na kaka. Nilipofika kwa mganga,
Ovyo.
aliponipa dawa Nikaifanya. Na aliniambia nisiongee na mtu mpaka nitakapofika nyumbani.
Rudi hapa, hapa tulia. Tulia basi, tulia, dawa ingie, tulia. Kwani wewe umekuwaje? Mbona umevaa hivyo? Wewe tulia hapo. Mbona upo hivyo wewe? Jamani, wewe kwani umepotea? Sasa mbona upo hivi umevaa hivi? Hizi kaniki umevaa hii? Kaniki ndio kaniki haijanyooshwa, afu na wasiwasi wewe utakuwa umevaa kaniki bila ruhusa ya Joseph. Uko peku. Uko peku ndio. Umevaa kaniki uko peku. Afu mbona ni sister du mzuri tu kijijini tunakutegemea, leo upo hivi una nini? Au kimekupanda? Tulia basi hapo. Tulia, baki njia kuu. Kuna nini? Sije labda kimekupanda tena tayari uko henya henya. Mimi naenda nakutana na watu wengine ananiuliza umemuona hujamuona, umemuona, kumbe uzembe wangu wa kuto kukuzuia hapa. Kama kuna tatizo niambie, ili na mimi nikikutana nao na kutafuta nijue cha kuwajibu. Una tatizo lolote? Hauna tatizo? Uko sawa? Lakini kwa muonekano hauko sawa. Kwa maneno tu unavyoniambia ndio uko sawa. Lakini sasa kwa nini usifungue mdomo kuzungumza na mimi? Nini wewe? Kwani umekuwa bubu tangu lini? Wewe aida mama tatita baba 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 tata tata. Ongea nikusikie tuelewane. Wewe sio bubu, ninakujua Subira, wewe sio bubu. Sasa inakuwaje? Vipi? Una tatizo lolote? Sasa si uongee, kuna kitu unakula kwani mdomoni? Hebu fanya. Fanya.
Fikiri bwana, watu na mambo yao.
Kwani ukawaje huyu? Kawaje kwani huyu? Ah, sasa udeme ningejua yuko hivi nisingeruka naye. Da. Subira, umekosea sana. Umekosea fil dunia, umekosea fil akhira. Moyo haulazimishwi. Ulichokuwa unakifanya wewe unapingana na ukweli, kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kulazimisha moyo wa mtu upende chumvi wakati unapenda sukari. Vivyo hivyo, huwezi kulazimisha moyo upende sukari wakati unapenda chumvi. Haiwezekani. Abadani, asilani, si mzizi, si lizi, kishikizo cha meno fizi. Hakiwezekani ulichokuwa unakifanya. Moyo wa mtu ukishapenda umependa, huwezi ukaubadilisha direction, huwezi ukabadilisha uelekeo. Ndio maana wahenga wakatuambia mapenzi yapo kama majani, ni mithili ya majani, yanaota sehemu yoyote pasipo ubaguzi. Umeelewa vizuri? Ulichokuwa unakifanya wewe ni kubishana na ukweli. Wahenga hawakuwa madhudhu kuleta huo msemo, walifikiria mbali. Hii ni falsafa ambayo hata wewe umezaliwa umeikuta, umezaliwa, umekuwa hatua zako mpaka umefikia hatua hiyo. Ni falsafa ambayo inaishi na haitoisha mpaka kifo chako, itaendelea kwa vizazi na vizazi na vifo. Ni falsafa inayodumu, falsafa inayodumu kuliko chama. Umeelewa vizuri? Huwezi kubadilisha hiyo, usipingane nayo. Ona sasa umefanya nini? Umekatisha maisha ya binti mdogo weule, angali mdogo, umekatisha ndoto zake. Yule ni mdogo kuliko wewe.
Umemkatishia maisha binti wa watu. Unafeli wapi Subira? Ah, tulia. Subira, umekosea sana. Umenikosea mimi, umemkosea kakaako Bwana Dezo, umewakosea wazazi wa yule binti, umemkosea mpaka Mungu muumba mbingu na ardhi. Unahitaji kutubu Subira, unahitaji toba. Ni makosa makubwa sana umeyafanya. Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Unajua kwamba unapomuua mtu zile dhambi zote za yule uliyemuua unazibeba wewe muuaji? Ama umeua kwa bahati mbaya, ama umeua kwa makusudi, lakini moja kwa moja unahusika na dhambi zake. Subira, unahitaji kutubu. Ehe, Bwana Dezo, uliguna.
Sikia nikwambie rafiki yangu. Lakini pia sisi tuna makosa makubwa sana ambayo tumeyafanya. Hatukutaka kufikiria. Kwa jinsi ukaribu tuliokuwa nao, upendo tuliokuwa nao. Swala la kukutana posa yetu sehemu moja lilikuwa ni swala la kukaa chini mimi na wewe. Kwa sababu kati ya sisi hakuna hata mmoja alizungumza na yule binti. Hakuna hata mmoja alikuwa na mahusiano kabla ya kupeleka barua na yule binti. Lilikuwa ni jambo la kukaa na kutafakari na kukubaliana, kwa sababu mimi na wewe hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na mahusiano kabla na yule binti. Ni posa tu zilikutana tu pale. Ilikuwa tukae tu chini tuambiane, ndugu yangu Bwana Dezo, Bwana Fikiri, nani aoe yule? Mimi nibakie kuwa mshenga nimuite shemeji. Ilikuwa si jambo baya, mbona wasichana wazuri wako wengi. Na pia jengine rafiki yangu ambalo ulifahamu katika zile vurugu zetu za mwisho, mimi sikuwa mwanga kweli, sikuwa mchawi. Hadi siku nakuja kuvunja nazi zote zile zilikuwa ni tambo tu za kukutishatisha. Nazi yenyewe nilikuwa nimechora na makapeni. Kujitishatisha tu na kukutisha wewe ndugu yangu ili mradi uweze kurudi nyuma, lakini haikuwa hivyo. Aisee, tumekosea sana. Tunahitaji kuombana msamaha. Familia yao wasikijue hiki kitu kilichotokea, kikitokea watatuchukia mpaka kufa katika kijiji hiki. Fikiri, tunahitaji kutubu sisi. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Nisamee pia rafiki yangu, kilichotokea. Unajua ni kweli kila nafsi hai imeumbwa na tamaa, lakini sisi tuliziendekeza tamaa, hatukutaka kushinda roho zetu. Nisamee sana rafiki yangu.
Tusameheane kwa vyote vilivyotokea. Ila mimi napenda urafiki uendelee na ukaribu wetu uendelee. Sitaki kukupoteza katika mboni ya macho yangu. Wakati tunazungumza hapa likanijia wazo, wewe ni rafiki yangu, nataka tuingie katika undugu, tutoke kwenye urafiki. Fikiri,
Linang'ata kucha, si useme wewe.
mimi nilikuwa nina wazo. Wazo langu, kwa nini wewe Fikiri kama Sada ameshakufa, kwa nini usimuoe dada yangu ili mimi nikaendelea kukuita shemeji?
Ili kama kijijini hapa akitokea demu mwingine mkali usiwe na mashindano na mtu.
Hapana bwana, ina maana kwamba wewe bado unahitaji ushindani nitakapotoa posa sehemu nyingine tuendelee kulumbana tena?
Swala lako sasa, labda ngoje tuone huyu wa vijao jinsi anavyokuwa kuwa huyu, manake naona anakuja moto. Ngoje tuone atakavyokuwa ndo nitajua. Kama akiwa ana damshi damshi anaweza kaa yale yale.
We mjinga. Hapana rafiki yangu, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba sasa hivi tunahitaji kutengeneza familia zilizokuwa bora sana. Tuache utoto bwana. Mimi nitaendelea kupambana, nitakapopata sehemu nyingine nitatoa barua. Na kwa taarifa yako, safari naenda kuolea Zanzibar.
Kule kuna kufaa kwa sababu kule bwana mtoko wao mkubwa jioni wanaendaga foro ndo koko yao.
Yaani najua kule nafuu na nitapata karafuu.
Au amea sana napendaga kwenda pale follow, nikifika pale naingia Instagram na follow follow.
Lakini malengo yangu ni kuoa Zanzibar. Nikaoe Zanzibar kabisa, kwa sababu mimi napenda kunywa chai mchana chai, asubuhi chai, usiku chai, napikiwa vileja na visheti. Ndio maana hadi leo gari zao kule ni chai maharage, wanakaa katika vile vikenta, wanaangaliana huku na huko kwa sababu ya chai. Basi rafiki yangu, mimi nakupenda sana.
Wewe unishindi wewe. Mimi nakupenda zaidi wewe.
Wewe.
Mimi nakupenda mpaka nikinywa maji na kuona kwenye glass.
Hii asa wewe unasema hiyo? Mimi usiku silali na kuota wewe.
Acha ujinga.
Nakwambia.
Fikiri, subira. Tupendane, yaliyopita si ndwele, tuendeleze ufamilia wetu. Lakini pia nina siri. Hiki kitu ninachotaka kukizungumza hapa naomba iwe siri jamani, msimwambie mtu. Msiseme kwa watu kwamba sisi tumeua.